Yanga dhahiri bila Pacome ni pawatila.
Yanga bila Pacome.
Ni pawatila, hawana spidi japo mzigo wanabeba kwenye ushambuliaji. Depu ni jangili kwenye sanduku.
Jangili kwenye sanduku.
Jangili penalty box poacher. Depu jangili sana kwenye sanduku. Anafunga. Na anafunga haswa kadiri unapompa nafasi anafunga. Ana uwezo wa kufunga. Ana akili ya kufunga. Anajua kufunga.
Karibu sana mtazamaji ambaye unafuatilia chaneli zetu za kimichezo. Tupo na kocha Zuberi Mkalaboko kwa ajili ya kujadili masuala mbalimbali ambayo yanahusu michezo. Kocha Zuberi, uko vizuri?
Niko safi.
Kocha Zuberi, tumewashuhudia Young Africans siku ya jana, lakini tumewashuhudia pia Azam Football Club siku ya juzi. Young Africans anauendeaje mchezo wa dabi ya Dar es Salaam dhidi ya Azam Football Club?
Yanga mechi ya dabi na Azam Football Club ni mechi yenye sura nyingine, kwa sababu Yanga dhahiri bila Pacome ni pawatila.
Yanga bila Pacome.
Ni pawatila, hawana spidi japo mzigo wanabeba kwenye ushambuliaji. Nasema ni pawatila kwa sababu Yanga of course wamefunga magoli mengi sana, lakini unaona kwenye mechi ambazo inachezwa ugly football, mechi ambazo wanatiwa ugumu sana, eneo lao la ushambuliaji ndiko ambako mipira yao inakoharibika, kwa sababu wanakosa watu ambao wanaweza wakatafuta nafasi zilizofichwa. Ndio maana nikasema wanaenda kama pawatila, inaenda kidogo kidogo, inaweza kabeba mzigo ukafika, lakini haina maana spidi yake ni nzuri. Wanakosa mtu anayeweza kulazimisha matukio kwenye nafasi. Wanashinda mechi hizi, lakini tabu unaiona kukosekana kwa Pacome. Rejea mechi ya Simba, rejea mechi ya Singida, acha ushindi waliopata. Tunazungumzia playing style yao kwenye ushambuliaji, acha magoli yanayofungwa na washambuliaji wao. Mzuri sana Depu, playing style anayocheza Depu. Kama unakosa mtu wa kumrahisishia Depu mfuate. Ndio maana kuna baadhi ya mechi utaambia Depu haonekani. Mechi yote Yanga asionekana, Depu haonekani. Sasa mechi ya Azam na Yanga, Ibenge na Pedro wanafanana. Wote ni makochi ambao wanashambulia kwa mionzi.
Wanashambulia kwa mionzi.
Wanashambulia kwa mionzi.
Ukiwa na maana gani?
Kwa umaalumu sana. Kushambulia kwa mionzi ni kushambulia kwa umaalumu sana. Yaani wanazivizia zile nafasi unazofanya we makosa wa kushambulia kwa kushtukiza. Shida ya makocha kama hawa, timu zao huwa hazimiliki, hazitawali mchezo. Sasa wakikutana wenyewe kwa wenyewe inakuwa ni mechi ya kupishana sana, kwa sababu muda wote ukija huku kwenu mkiwanyang'anya jua kwao mnafika, kwa sababu wanacheza mbalimbali, wanategemea kukimbia kwa umbali. Watch wote kwa uchezaji wao wanafanya width attack, penda kushambulia kupita pembeni ili mstretch, mwache nafasi, pata mipira, wanakurudi haraka kukimbia kwako. Wafanye direction changes, wabadilishe mielekeo, wakutafute kwako. Wanapenda kupiga pasi ndefu, zivunje mistari, msikutane eneo dogo. Sasa wakicheza watu wanafanana kwenye staili hii ya kucheza, mechi inakuwa na hatari, wanapishana sana na makosa yanakuwa mengi, na usishangae red card na kadi nyingi, kwa sababu red card na kadi nyingi za njano, kwa sababu mechi ikiwa hivi mnaanza kupimana kasi kiwanjani. Young Africans wakitestiwa mechi kama hizi, lazima tunaona mtu kama Damaro kama kasi yake inakuwa chini, nakaba sana kwa mikono kuliko miguu. Timu yao inafikiwa, na ndio maana mashabiki wengi wa Young Africans watakwambia kwamba kocha hatumuelewi, lakini wanasahau kwamba wameamua kupika biriani na chenga za vitumbua, sio basmati. Pedro Yanga ni kupika biriani na chenga za vitumbua, sio basmati. Ni aina ya kocha ambaye anafundisha timu ikicheza transition football, sio kukaa kwenye nafasi na kupambana. Afanye game pressing, akunyime nafasi, akubane, afanye muda wa kukubana. Muda wote anataka aje kwako pindi ambapo unafanya makosa. Sasa nikifuatilia ubora wa hizi timu zote mbili kuelekea mchezo huu, ni mchezo ambao una sura ya ushindani wa ugumu, japo bado nawapa nafasi Yanga kwa sababu wao kwenye safu ya ushambuliaji wametakata zaidi,
Wametakata zaidi.
kwa sababu mtu kama Depu ni risasi, anategemea uwezo wa bunduki tu. Namna gani mnamfikishia mipira kwenye nafasi? Timu isipomfikishia kwenye nafasi, Depu kazi hana.
Kwa Depu ile ni risasi, inategemea uwezo wa bunduki. Bunduki kama inafyatua anaua. Ukimletea mpira kwenye nafasi anafunga. Sasa timu kama ina flow ana fail. Ndio maana watu wakwambia Depu mbona hatumuoni mechi kubwa? Mechi hizo kubwa Yanga ilichezaje? Ilicheza kwa kumfuata. Hata huyo Mayele wakati huo timu ina flow inamfuata anafunga. Na wakati ule Yanga tunaizungumza Yanga ambayo ina press kila eneo la uwanja. Yanga sasa hivi kilomita wanazokimbia huwezi kufanania na kilomita wanazokimbia kipindi cha Gamondi.
Wana mikimbio tofauti.
Hawakimbii muda mwingi kiwanjani. Wanacheza kama bikoni za shambani, moja iko kule, moja iko kule, wakipoteza mpira. Kwa hiyo ile kasi ya kukimbia imepungua. Kwa hiyo wakati mwingine ndio inafanya timu yao isiwafurahishe wengi wanapopoteza mpira. Na hasa wakikutana na timu ambazo zina kasi pia wanapata wakati mgumu. Kwa hiyo hayo ndio mapungufu ambayo naona kwenye timu yao.
Kwa upande wa Azam,
Azam ni kucheza kwa speed muda wote wa mchezo, hicho kitu hawana. Na Azam wanayo makosa yao. Wana makosa namna ya kuratibu ulinzi. Sasa hatari kubwa kwao mnayoiona, uwezo wao mdogo wa kuratibu ulinzi unaweza kupata wakati mgumu kwenye mechi ya dabi. Na haswa nyakati hizi ambako Young Africans wanaiendea mechi hii kwa akili kuliko nguvu za mwili. Azam wanahitaji mechi kwa nguvu za mwili zaidi, aggressive, kwamba twende tukapambane tufikiane mwilini. Young Africans wanahitaji akili sana kuliko nguvu za mwili, kwa sababu wao wakipata sare hawana shida, wakishinda bora zaidi,
Young Africans.
sio ndio inavyotakiwa. Azam wanahitaji ushindi. Shida inakuja kama nilivyosema, mapungufu ya Azam ni mwendelezo wa ubora kwenye timu yao. Hiyo ndio kitu ambacho nakitegemea kuiona hii dabi. Itakuwa mechi moja ya wazi nzuri sana. Kwa aina fulani ya makocha wanafanana tabia, wote wanashambulia kwa mionzi.
Kocha Zuberi Mkalaboko, tumemshuhudia jana Baka akipata majeruhi, anaongeza idadi ya wachezaji wa Yanga ambao wako katika majeruhi. Hatujajua atakaa kwa muda gani, lakini tuliona alichezewa mchezo hatarishi. Kwa upande wa Young Africans, hilo linaweza likawa sababu ya kutetereka kuelekea dabi.
Kwanza hatuna taarifa ya Baka kuumia. Nafikiri alipumzishwa kwa kumwepusha na hatari ya mchezo, kwa sababu mchezaji anategemea kucheza mechi ijayo. Sababu hakuna taarifa ya Young Africans kwamba Baka alitoka kwamba ame majeraha, hapana. Walimpumzisha tu kuona rapsha za mchezo, na pengine ni mchezaji tegemezi ambao tegemeo wanamtegemea kwenye mchezo ujao, wakampumzisha. Lakini athari za Young Africans kumkosa mtu kama Pacome na Mzize, tayari eneo la ushambuliaji limepunguza kasi. Ukweli Yanga wanafunga, wanashinda, lakini kimpata Mzize mwenye fomu yake, kimpata Pacome mwenye fomu yake, unacheza na Yanga mbili. Unacheza Yanga timu, unacheza na Pacome na unacheza na Mzize. Hiki ndio kitu ambacho kimepungua kwa Yanga safari hii. Ndio maana nikasema Yanga wanacheza kama Pawatila. Mzigo wanabeba unafika, lakini inaenda taratibu. Na hakuna mtu asiyeamini kwamba Yanga Africans wako vizuri, wako kwenye fomu, wanacheza, lakini shida ni kwamba kuna vitu vimepungua kwenye timu yao. Kwa sababu eneo la mwisho ambako walikuwa wanaweza wakakufanya ukae kwako, safari hii wakija ni kama wanagongesha tennis ukutani tu, inarudi, kwa sababu mbele kule hakuna watu ambao wanaweza wakafanya sanaa ya uchezaji. Wanasema zile clever moments kwenye final third zimepungua unapomkosa mtu kama Pacome. Ubunifu wa ziada kwenye eneo la mwisho unapungua unapomkosa mtu kama Pacome. Magic moment zinapungua unapomkosa mtu kama Mzize. Kama jana ukiondoa ile, lakini zile magic moment, flavor moment, clever moment zimepungua kwenye timu. Unakosa watu ambao wana individualistic kwa faida ya timu. Acha individualistic ya mtu mwenyewe, mtu binafsi aonyeshe kwa faida ya timu. Hiyo ndio kitu ambacho kinapunguka sasa hivi, kwa sababu hawa wachezaji wanaweza kufanya hivyo wako kwenye majeraha, lakini haina maana wana timu ambayo ishindi. Wanashinda mechi, mbona wanashinda mechi? Lakini hicho ninachokisema kinaonekana kwa mtu yote anakitazama kwamba zile clever moments zimepungua, magic ndio utapaka tena. Kwa wanachoangalia kupata wachezaji, kwa sababu wale waliokuwepo sasa hivi wameshindwa kuleta kitu cha ziada kwenye timu, bado wanabebwa na wachezaji wale wale ambao kiuhalisia kwa ligi yetu ubingwa kwao wakiukosa wamejitakia. Quality ya kupata ubingwa wanayo, kwa sababu ndio wao wamewapa ubingwa miaka yote, ila wamekosa nguvu ya ziada ambayo ingeongezea hawa tuone kitu cha ziada. Na hata mtu akiongelea Yanga kama anasahau hilo kwamba watu wachezaji wao bora wanaochukua ubingwa kila siku wanao wote, na ndio wao wanaleta balaa mpaka leo, wamekosa wale wachezaji wa ziada, ndicho ambacho kinawabana.
Kwa upande wa Depu, nini ambacho unakiona kila akipata nafasi katika mchezo anafunga? Hivi sasa ana magoli takriban 6 kwenye ligi kuu ya NBC. Nini ambacho unakiona kwa Depu?
Depu ile ni risasi, inategemea uwezo wa bunduki. Depu kama timu inamfuata, ana uwezo wa kufunga kwa sababu anakaa kwenye nafasi, ana uwezo wa kufunga, ana nguvu, ana kasi, mbunifu, anajipanga vizuri, anahisi matukio, ana maamuzi, ana uwezo wa kusoma mchezo. Lakini kama timu inakuwa imfuati, basi ndio utasikia Depu sio mechi kubwa. Lakini mechi kubwa zote ambazo zinasajwa kwa Yanga ndio mechi ambazo Yanga hawakucheza vizuri. Kwa hata Depu huwezi kumuona. Depu mechi kubwa ambazo Yanga hawajacheza vizuri ni tochi kutoa beti. Tochi kutoa beti.
Haiwaki.
Haiwaki, itawakaje? Lakini mechi ambayo Yanga imekamata flow, free flowing, utamwona anakuonyesha quality. Iko hivyo.
Kwenye mastriker ambao wanacheza ligi kuu ya NBC katika vilabu vyote, Depu unamtafsiri vipi na wenzie?
Depu ni jangili kwenye sanduku.
Jangili kwenye sanduku.
Jangili. Penalty box poacher. Depu jangili sana kwenye sanduku. Anafunga. Na anafunga haswa kadiri unapompa nafasi anafunga. Ana uwezo wa kufunga. Ana akili ya kufunga. Anajua kufunga. Na anafahamu namna ya kufunga. Na kwa sababu ni jangili kwenye sanduku, goli 6. Ukitaka kumkosoa Depu usiwe na aibu tu, utataja mechi zako ambazo Yanga wako bora. Lakini timu kwenye ubora wao wanakuadhibu. Ndio quality ya Depu. Mbaya sana yule. Mtu yote Depu anamkasirikia chooni, sio hadharani. Mechi ambayo Yanga hakuwa kwenye form, huwezi kumuona Depu. Lakini fungua mechi ambayo iko kwenye form, anakufunga kweli. Na atafunga kweli. Na hata Azam wanaweza kuumizwa na Depu.
Wanaweza kuumizwa na huyo.
Depu. Sababu mabeki wao Azam wana makosa mengi. Kama hawatakuwa makini, Azam Depu goli lake zake mbili nyingine anaweza kafunga mechi ya Azam.
Tutazame eneo la kiungo kwa upande wa Azam Football Club na kwa upande wa Young Africans. Kwenye eneo la kiungo tutarajie vita ya kiwango gani ama battle ya namna gani?
Eneo la kiungo ndio litakaloamua mechi. Azam wana viungo wazuri sana. Young Africans wanao viungo wazuri. Lakini utofauti wa viungo wa Azam na Young Africans, viungo wa Azam wana kasi. Viungo wa Young Africans kuna kiungo mmoja hana kasi, Damaro Camara. Lakini pia hawezi kupiga pressure pass. Damaro anapiga sana back pass na anapiga pass pembeni. Hawezi kuitengenezea timu pressure pass. Pressure pass ni zile pass ambazo zinapigwa kuitengenezea timu pressure, mpinzani awe hayuko kwenye shape yake. Hizi pass zinapigwa na viungo wa chini. Wakati mwingine unapokea pass hata kama umpa ugongo goli la mpinzani, unaweza ukatani ndani ukatengeneza pressure pass ndani. Damaro hapigi pressure pass. Mechi hii inataka sana pressure. Kama una kiungo hawezi kutengeneza pressure pass, itawapa ugumu. Kwa sababu kwa aina ya mechi hii ukishambuliwa kutoka kwako ili ufike haraka kwa mwenzako upite ndani. Sasa kama una kiungo ambaye akipokea mpira yeye anarudisha ulikotoka, anapiga zile unasema bounce pass, inaleta ugumu. Damaro wakati mwingine shape ya timu kushambulia yeye anaifanya timu ipange mashambulizi. Unaelewa? Wakati timu inatakiwa itengeneze shape timu ishambulie, yeye anaifanya timu ipange mashambulizi. Inaweza kapigwa pass kutoka kwake nyuma na mpinzani, akitani hapa ndani, huku ndani anaona direction, yeye anarudisha mpira huko. Ni kwa sababu jicho la kuangalia mpira kwa tactics watu wengi hawawezi. Anapiga sana bounce pass. Anapiga sana back pass. Wakati timu inatakiwa viungo wanaopiga pressure pass. Kiungo wa chini atengeneze pressure pass. Haridi alikuwa anasifiwa anaweza kupiga pressure pass. Anapokea mpira anatani huko anarudi ndani, anatengenezea shambulizi ndani. Kwa sababu kutengeneza shambulizi ndani ni rahisi kuipata 18 yards. Kiwanja kimepimwa kisayansi. Lakini uko unapiga pasi unarudisha huko, unapunguza kazi ya timu kushambulia. Ndio shida inaonekana.
Lakini eneo la kiungo Azam, Himid Mao anaonekana akiwa eneo hilo kwenye mechi kadhaa, Sadio Kanouté, lakini pia kwenye mshambuliaji, kiungo mshambuliaji Fei Toto naye pia anaonekana katika eneo hilo. Unaweza kuwa mfupa mgumu kwa Young Africans.
Mechi ni ngumu kwa sababu hawa ni wachezaji ambao wanajuana, ni wachezaji ambao wana uwezo, na Azam nimekwambia wana viungo wenye kasi. Kwa hiyo Young Africans lazima waje na mpango mzuri kuzuia hiyo hali. Inaweza kuwasaidia. Inaweza kuwasaidia.
Nini ambacho pengine kinapelekea useme hivyo?
Kwa sababu Azam kama nilivyokuambia hawachezi kwa ubora dakika zote 90 kwenye mechi zao. Ndio maana mechi nyingi wanapata wakati mgumu. Wanapocheza mechi kama hii ya dabi ni kasi.
Lazima ugawanye vipindi, uonyeshe kasi kwa dakika zote. Sasa ukiwa chini itakupa tabu. Japo mechi ya kwanza walionyesha utulivu kwa sababu tayari walikuwa na mind, walikuwa defensive mind kwa sababu mchezaji wao mmoja alipata red card kama unakumbuka. Kwa mechi iko hivyo, lakini mechi pia ina athari ya red card kwa sababu ni mechi ambayo ya kukamiana sana. Azam wanacheza aggressive sana wakutana na Yanga Africa. Kwa unatazama mechi katika muktadha huo.
Lakini kocha Zuberi Mkalaboko, tukitazama mchezo wa nyuma wa Young Africans ambao ametoka kucheza hii siku ya jana, na afu tukija kuangalia mchezo wa Azam ni kesho kutwa, kwa uzoefu wako, kwa namna ambavyo unaufahamu mpira, muda wa Young Africans kufanya mazoezi mpaka kuufikia mchezo inaweza ikawa ni athari?
Hakuna athari kwa mtu ambaye hajui maana ya mchezaji mpira anaandaliwaje. Mchezaji kaandaliwa kwenye pre-season, kuna mechi za ligi, muda wa kupishana mechi za ligi upo kikanuni saa 72. Sasa ukianza kusema oh, wana uchovu, wanafanyaje? Maana yake sio ligi sasa, mnacheza mabonanza. Ratiba ziko hivi hivi. Kwa hiyo muda unatosha kwa sababu ni ratiba ya ligi. Mtu anaweza kuongea hivyo ni mtu ambaye anasema hajui tu, sio mtu wa football. Kuna mesesako, makosako, tactical periodization zinafanyika, trainability zipo katika msimu mzima, na hata wanaopanga hizi ratiba wanapanga kwa kufuata hivyo vitu. Umecheza mechi jana, umepumzika leo, umepumzika kesho, mechi kesho kutwa. Na tayari kipindi cha mashindano makocha kuna namna ya kufundisha timu wakati wa mashindano. Ni tactical oriented.
Yaani timu inafundishwa ikiwa kiwanjani kwenye mechi.
Wakati wa mashindano kama haya, mechi kesho kutwa, hauwezi kufundisha timu kama unaanza msimu. Umuongezi mtu pumzi. Unamfundisha kuswitch mechi inataka kasi gani, tufanye nini? Tukacheze vipi mechi? Wenzetu wanachezaje? Sasa kwa sababu watu wanaongea vitu hivyo hawajui, kwa mtu anaweza kwambia tu wamechoka sana. Wamepumzika lini? Timu ina wachezaji wangapi mpaka mmoja kupumzika? Na kwenye timu unatafuta wachezaji bora wanaokusaidia, huwezi kuona wachezaji wote wanacheza. Hii ndio tatizo utasikia timu bwana haifanyi rotation kabisa. Haifanyi rotation. Fanya rotation uone. Yaani huyu kocha huyu sio kama kocha wetu, wajaribu wachezaji. Timu kocha kaambiwa achukue vikombe viwili CRDB na NBC. Kwa akajaribu silaha vitani. Lazima uweke vita vyako uchukue ubingwa. Na kocha anatafuta wachezaji bora ili watengeneze timu. Unampa wachezaji 20 anatafuta 11 wa maana kwanza. Ndio maana inaitwa first 11. Baada ya hapo anaangalia nani anaweza kumsaidia kwenye mfumo wake. Lakini sio mtu wa mpira utaongea uongo wako hapo. Oh, afanye rotation, oh, acheze fulani, acheze fulani, wewe umeshika kibarua chake. Kaajiriwa kwa ajili ya vikombe. Iko hivyo.
Shukrani sana kocha Zuberi.
Sasa.